Katika kudhibiti nidhamu serikalini, baraza la madiwani la halmashauri ya Mbinga lilopo mkoani Ruvuma limewafukuza kazi watumishi watatu wa halmashauri hiyo kwa makosa mbalimbali ikiwemo kosa la utovu wa nidhamu wakiwa kazini. Akitoa maamuzi ya baraza la madiwani ambayo lilibadilika na kuwa kamati, Deusdedith Haule ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga amesema watumishi hao kwa muda mrefu waliitwa na kuonywa kutokana na kuonyesha vitendo vya utovu wa nidhamu wakiwa kazini, lakini baada ya kubadilika baraza limekaa na kuamua kuwafukuza kazi.
Watumishi wapandishwe, wapewe adhabu kwa wale ambao walikuwa ni wazembe, na kamati ilijadili kwa makini, ikaangalia sababu za watumishi kufukuzwa kazi. Kwa hiyo watumishi hao waliamriwa kufukuzwa kazi, na hao watumishi ni kama hao wafuatao: Rafael Yera ambaye yeye alikuwa ni veo, Dastan Zakaria Yera, lakini pia hapa kuna huyu Stella Mtuta ambaye ni afisa mifugo msaidizi. Kwa hiyo hawa ndio watumishi ambao wamefukuzwa kazi kutokana na uzembe. Lakini tu sio kufukuzwa kazi, hao walipitishwa kwenye procedure zote. Tuliunda kama halmashauri iliunda kamati, iliunda timu ya kwenda kuwachunguza, lakini pia walipitia taratibu zote za kitumishi. Kwa hiyo mpaka hapo baraza limeamua kuchukua hatua hii ni baada ya kuwa wameonywa mara nyingi na wakati mwingine wameitwa mara nyingi kwenye vikao, lakini pia hawakutaka kutii zile amri ndogo ndogo ambazo walikuwa wamepewa huko nyuma. Kwa hiyo kama baraza lilipogeuzwa kuwa kamati, kwa umoja tuliamua adhabu ya mwisho wafukuzwe kazi. Kwa hiyo leo tumewafukuza kazi rasmi. Katika hicho ambacho sasa tumekifanya, mimi naamini kwamba kwa sababu watumishi wetu wameona, na kama hawakuwepo basi kuna wawakilishi, wajue kwamba uzembe kazini hautakiwi. Kila mtu kwa nafasi yake awajibike ipasavyo. Wewe kama ni mtendaji, hakuna mtu atakaye kufuatilia, na lengo la baraza au halmashauri sio kumnyanyasa mtumishi. Ni mtumishi atimize majukumu yake ya kila siku, asimamie miradi inayotekelezwa. Kwa hiyo pale ambapo sasa halmashauri au serikali ilimwamini mtu kusimamia mafedha yanayoletwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu mtu hayuko kwenye kituo, maana yake huo nini? Ubadhilifu. Kwa hiyo tunakuweka pembeni, tunatafuta mtu mwingine, tunamreplace katika ile nafasi.
Asante kuendelea kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Niyo tunaenenda na hii ni Toka Zamani TV.